Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Alibeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuja kuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na miujiza aliyoifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichopita tulikumbushana baadhi ya miujiza ambayo aliifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwemo muujiza ya kutoka maji katika vidole vyake, vidole sharifu vidole sharifu vitukufu vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na kama wanavyosema wenye kusema kwamba vimetoa maji vidole vya Bwana kama mifereji, swahaba wakanywa. Allahu akbar! Hii ni moja miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya Mtume ni kukithirisha chakula. Chakula kidogo, halafu muujiza unafanyika, kile chakula kinakuwa kingi, watu kemkem wanakula na wanashiba na wanaacha kile chakula. Hii hali ilimtokea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu arda. Anasimulia Abu Talha, anasema ya kwamba siku moja nimeenda kwa mke wangu Ummu Sulaim ambaye ni mamake na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda, akasema ya kwamba qad samitu sauta Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhaifa arifu fihi aljuu fahal indaki shay. Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu arda anamfuata mke wake Ummu Sulaim, anamwambia mke wangu, nimepita nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongea na maswahaba, wallahi nimesikia sauti yake ni dhaifu, sauti ya chini, nikajua ni kutokana na njaa. Je, kuna chochote? Allahu akbar, kuna chochote? Ummu Sulaim anasema naam, kuna chochote. Kuna vipande vidogo vya mikate hapa, vipande vya mikate ambavyo vimetengenezwa kutokana na unga wa ngano. Basi walikuwa kuna samli kidogo wakawekaweka pale, ili ndio nini, kama mchuzi vile. Allahu akbar. Wakavifunga funga vizuri, wakaweka kwenye punda. Basi Anasi akatumwa na baba yake ambaye wanasema kwa zama zetu baba wa kambo, ambaye ni Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda. Nenda kumwambie Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anas anasema nikaenda nikamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallama jalisan fil masjid wa ma hu nas, yuko msikitini, yuko na watu wanaongea.
Bas faqumtu alaihim, nikasimama. Niliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Anas, arsalaka Abu Talha, je, Abu Talha amekutuma? Akasema naam, amenituma. Kakutuma yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Anas, alitaam, je, ni habari ya msosi? Allahu akbar. Anas hawezi kusema ngoja nikwambie kwenye masikio ni siri. Akasema naam, ni habari ya msosi ya Rasulullah. Allahu akbar. Kwa sababu gani? Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakaa msikitini pamoja na maswahaba, akapita Abu Talha al-Ansari radhiallahu anhu baada ya kusalimiana, alafu akaenda zake. Sasa alipoona Anas amekuja, alafu Anas akasimama, Mtume sasa akajua hapa kuna jambo hapa. Abu Talha alipopita labda ametumwa Anas. Ni msosi. Naam ya Rasulullah, ni habari ya msosi. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofanya, ndugu zangu katika imani, akamwambia wale watu, qumu, simameni, simameni. Basi watu wakasimama. Anas anasema mimi nikaondoka, nilikuwa mbele. Fantalaqtu baina aidihim, nikaondoka nilikuwa mbele yao mpaka nikafika kwa baba yangu Abu Talha. Nikamwambia. Nilipomwambia Abu Talha alichofanya, akaenda kwa mke wake Umu Sulaim. Basi Umu Sulaim baada ya kuambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na watu, tena watu wengi, na sisi hatuna chakula cha kuwaeneza watu wote hao, si aibu hii? Sasa mume na mke wanaanza kulaumiana. Angalia sasa mambo ambayo wanafanya sasa. Unataka unatutia aibu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wageni wake. Afadhali wageni, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam unatuaibisha Abu Talha, unaniaibisha Abu Talha, nitafanya nini hiki chakula kidogo? Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, bas Umu Sulaim radhiallahu anha akasema kwamba Allahu wa rasuluhu a'lam. Hili jambo ambalo limetokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio wajuzi wa hili jambo, mimi siongezi kitu. Bas Abu Talha baada ya kutoka kwa mke wake kumwambia habari kwamba Mtume amekuja na sokomoko ya watu, kaenda wakasalimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusalimiana, Mtume akaingia ndani kwa Abu Talha, akasema kumwambia Ummu Sulaim, halummi ma indaki ya Umma Sulaim, hebu nionyeshe kitu gani ambacho mmeandaa. Basi Ummu Sulaim akaleta mikate, khubza zile ambazo alikuwa ameziandaa pale akazileta. Ya Rasulullah, tulikuwa tumeandaa hizi khubza. Basi alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaamrisha ile mikate ile iwekwe sehemu, na Ummu Sulaim alikuwa iko na asali, ikabidi ikawekwa pale juu ya ile mikate, na vile vile palikuwa na vitu ambavyo tunaita idamu, yani mchuzi. Kwa maana ile mikate ile ukikata kuona unaweka kwenye mchuzi alafu unakula kama mtu anakula chapati na supu. Basi Imeshaandaliwa pale. Alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mpaka kile chakula kipo mbele yake, mchuzi nini na mikate. Anasema Anasi na Ummu Sulaim ya kwamba thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma shaa Allahu an yaqula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuomba dua pale kwa muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka. Baadaye alafu akasema idhan li ashra, waite watu 10. Wakaitwa watu 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wakaingia. Faakalu hatta shabiu thumma kharaju. Allahu akbar. Wakala mpaka wakashiba, halafu wakatoka. Bado wale kutoka akasema ite wengine 10, wakaingia wengine 10. Wakala wakashiba wakaondoka. Ite wengine 10, wakaja wakala wakashiba wakaondoka. Allahu akbar. Anasi radhiallahu anhu anasema walqaumu 70 rajulan au 80, watu walikuwa baina ya 70 au 80, wanaingia watu 10 10, wanakula wanaondoka, wanakula wanaondoka, wanakula wanaondoka. Kwa ajili gani? Dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Chakula kichache lakini amekiombea dua. Mtu unakula unaona chakula kiendi fasi. Allahu akbar. Hii ndugu zangu katika imani ni moja miongoni mwa miujiza aliyokuwa nayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hiki kisa cha kukithirisha chakula ni kisa ambacho kimetokea katika nyumba ya Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu arda. Vile vile kuna kisa cha Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma katika ghazwati Khandaqi, katika vita vya Khandaq ambavyo vilikuwa ni katika Madinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika mji wa Madina. Waje Ghazwat Khandaq ambao inaitwa katika baadhi ya vitabu ni Ghazwat Ahzabe, yani makundi ya makafiri wamejikusanya kwa ajili ya kumpiga vita mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani wamejipanga makabila ya Waarabu wakasema sasa tunataka tumuue Muhammadi na watu wake, Uislamu usijulikani tena duniani. Ndugu zangu katika imani, katika hivi vita mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama anaitwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda, akatoa rai akasema, ya Rasulullah, zamani wakati sisi tulikuwa kule kwetu Farisi ilikuwa vita kama hii, makafiri wamejikusanya wanataka kuvamia, na kwa sababu zamani watu walikuwa wanatumia farasi, ngamia, ndio ilikuwa kama dababati za kisasa, ndio ilikuwa vifaro vya zama tulizonazo, ndio ilikuwa ndege. Basi wanasema tulikuwa tunachimba mahandaki. Sasa ule mji wa Madina wakauzunguka baadhi ya sehemu ya Waislamu, wakauzungusha, wakachimba mashimo, shimo kubwa la kuzunguka hivi ambayo farasi hawezi akaruka, ndio ikaitwa Ghazwatil Khandaq. Yani ilikuwa ni vita ambayo walichimba mahandaki maswahaba radhiyallahu anhum wa arda. Katika hii vita, ndugu zangu katika imani, Jabir anasema ya kwamba wakati tunachimba nikaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam khamswan, yani nikaona tumbo lake liko fadhi, yani tumbo lake liko tupu kutokana na njaa. Cha ajabu ndugu zangu katika imani, maswahaba radhiallahu anhum kutokana na hali waliokuwa nayo, ilikuwa mtu anachukua jiwe anaweka tumboni, alafu anachukua kamba anafunga. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukua mawe mawili, anaweka jiwe la kwanza, anaweka na jiwe la pili, alafu inatafuta kamba inafungwa.
Kwa ajili ya njaa, ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na uwezo wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awateremshie almani wa salwa, chakula kutoka mbinguni, kama alivyoomba dua Nabiullahi Isa alayhi salam kwa ajili ya hawarijina. Lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama huwa anashirikiana na wanadamu, anashirikiana na wanadamu, ahisi ile hali walionayo. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Wallahi ni raufur rahim, ni mpole kwa waumini, ni mwenye huruma, hataki watu wapate tabu, watu wafikwe na mateso. Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Angalia alhawariyuna, watu wa Nabiullahi Isa alayhi salam, walimwambia ya kwamba hivi Mungu wako anaweza akatuteremshia chakula kutoka mbinguni? Sisi tuna hamu ya chakula kutoka juu. Akamwambia taqullah in kuntum mu'minin, muokopeni Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni waumini. Lakini nabii wao Nabiullahi Isa alayhi salam akaomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha chakula. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na uwezo wa kuomba dua kama alivyofanya Nabiullahi Isa alayhi salam, lakini anachukua mawe, jiwe la kwanza, jiwe la pili, anafunga na kamba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Jabir anasema niliona Mtume sallallahu alayhi wasallam tumbo lake liko fadhi, tumbo lake hamna kitu, kutokana na njaa amefunga mawe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile ni sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ndogo. Jabir anasema ya kwamba fankafatu ila mraati, nikaenda kwa mke wangu, alafu nikamuuliza, je, kuna chochote? Akasema niliona kwa Mtume njaa kali sana. Allahu akbar. Jabir anasema ya kwamba mke wangu akanitolea nini? Akanitolea jiraban fihi sa'u min sha'iri walana bahimatun dajinun, akanitolea chombo ambacho ndani yake palikuwa kuna shairi, kuna ngano, ile ngano kwa ajili ya kutengeneza mikate nini, chombo kidogo tu, na palikuwa mnyama pale. Basi wakaandaa haraka haraka ule mikate ile ikatengenezwa ya kuchoma ile ya ngano ya fasta fasta, ule mnyama ule akachinjwa haraka, weka kuni pale nini, choma. Allahu akbar. Anasema nikamchinja ule mnyama nini, basi. Alafu baada ya kuwa chakula kimeshakuwa tayari, anasema Jabir, thumma wallaitu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kwenda kwa Mtume, anasema Jabir, wakati Jabir ajaenda, mke wake akamwambia Jabir ya kwamba usinifedheheshi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana usiende sasa kutangaza huko ewa kuna msosi kwa Jabir. Usije kunifedhehesha hapa. Unajua tabia wanawake ni kama zama tulizonazo. Allahu akbar. Lakini zama tulizonazo ni tofauti kidogo. Maanake ikiwa ni chakula kidogo, ukimuuliza mke wako anasema hamna. Mtu unaweza kuwa na rafiki yako, labda unaona hali yake si nzuri, hajala, kwenda kwa mke wako, bwana, hakuna chakula kimebaki, kuna chakula kidogo hapa, unataka nini? Kuna jamaa yangu hali yake si nzuri. Hamna. Mwambie aende sehemu nyingine. Kwani hamna sehemu nyingine kutafuta chakula mpaka hapa tu? Mtolee babu. Wanawake Wa zama zilizotangulia hawakuwa na hali kama hii, ndugu zangu katika imani. Bas Jabir anasema nikaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu nikamwambia kwa siri, nikasema ya Rasulullah, nyumbani tumeandaa khubzi kidogo pamoja na nyama za kuchoma. Allahu akbar. Bas baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa haya maneno, Allahu akbar, faswaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akapiga kelele sasa, akasema ya ahla handaq, ya ahla al-khandaq, inna Jabira qad sanaa lakum suran fahayhalan bikum. Allahu akbar. Mtume anapiga kelele, ya ahla al-khandaq, enyi watu wa Khandaq, ya ahla al-khandaq, enyi watu wa Khandaq, Jabir ametengeneza chakula, njooni haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Jabir ya kwamba ukienda nyumbani kile chungu kile cha mboga zile, inaonekana walikuwa wamezipika, kile chungu cha mboga msikiondoe jikoni, mkiache pale pale. Na vile vile ile mikate ile, unajua ile mikate, yani muache vile vile kwenye moto mpaka nitapokuja. Allahu akbar. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika na watu wanamfuata nyuma. Jabir anasema nikaenda mpaka kwa mke wangu nikamwambia hali ilivyokuwa. Wakaanza kulaumiana, umenifedhehesha wewe, si nimekuambia wewe umwambie siri, usimwambie watu wote wasikie. Mume anasema ya Rasulullah, ya mke wangu, nilimwambia siri Mtume, lakini Mtume amepiga kelele akawaita. Hivi tulivyokubaliana ndio nilivyofanya. Basi mke akakaa kimya, akawa hana la kufanya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika, ile mikate ikatolewa kwenye kile chungu chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam basaka fiha wa baraka, akatemea mate mle, halafu akaomba dua. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwenye kile chungu ambacho kimepikwa ile burma, kale kamnyama kale ni kadogo, ambako mtu ambaye ana afya anakamaliza chungu kizima, anakamaliza kamnyama kadogo kama kakuku vile, juu ya kuku kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatemea mate kile chungu ambacho kina mboga, na vile vile akaomba dua. Basi baada ya muda ameshaomba dua, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema nitieni yule mkata mikate. Akaitwa mkata mikate, akawa anakatakata pale vipande vya mikate. Na vile vile yule mpakua mboga akawa akamuita, akawa anapakua mboga, lakini chungu kipo ndani ya jiko vile vile. Akamwambia kwamba wasikishushi. Basi watu walikuwa watu ni 1000 ambao walikuja pale katika Handak, walikuja katika nyumba ya Jabir radhiallahu anhu arda. Jabir anasema fa uqsimu billahi la akalu hatta taraku wanharafu. Anasema na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wamekula mpaka chakula wakakiacha na wakaondoka. Wa inna burmatana, na hakika kile chungu chetu cha mboga, la taghidhu kama hiya, kinachemka kama kilivyo na mboga vile vile. Wa inna ajinatana, na kile chungu chetu cha mikate kipo vile vile. Allahu akbar. Yani wakikata mkate wanaweka pembeni, yani ile sehemu inafika inarudi hivi. Ndugu zangu katika imani, ni hali ambayo Imetokea katika nyumba ya Jabir ibn Abdillahi ibn Hiram radhiyallahu anhum wa arda. Kwa hiyo kama ilivyotokea katika nyumba ya Abu Talha al-Ansari, chakula kidogo kikawatosha watu wengi, vile vile imetokea katika nyumba ya Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhuma katika vita vya Khandaq. Kwa hiyo masahaba radhiyallahu anhum wakala wakanywa mpaka wakashiba, watu 1000. Unga kidogo tu, kama nusu ya unga, wakatengeneza mikate na kamnyama kadogo. Burma ni kamnyama kadogo sana, kama ikiwa ni katoto kambuzi basi kanakuwa ni katoto kadogo sana, ambako mtu ambaye anafanya mazoezi wakimchomea anakala kote anakamaliza, au akitengeneza supu anakunywa kote anakamaliza. Lakini watu 1000 kale kamnyama kaliwatosha na ule unga, kwa baraka ya dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ikawa mmoja vile vile miongoni mwa miujiza ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilimtokea. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, hii ni baadhi ya miujiza ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya au ilimtokea katika uhai wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutakumbushana baadhi ya mambo mengine ambayo yalimtokea Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasema tukutana tena katika kipindi kinachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.